Ndugu wanahabari, katika mitandao ya kijamii imeonekana video fupi au clip inakisambaa ikimwonyesha askari polisi akichukua fedha kwa raia wa kigeni baada ya mazungumzo ambayo yalionyesha ukiukwaji mkubwa wa maadili ya Jeshi la Polisi. Ndugu wanahabari, inawezekana wanaoisambaza video hiyo hawakupata mrejesho wa hatua zilizochukuliwa dhidi ya askari huyo aliyeendekeza tamaa zake binafsi na kufikia hatua hiyo ambayo ilifedhehesha Jeshi la Polisi na taifa kwa ujumla. Ndugu wanahabari, tukio hili au tukio hilo ni kweli lilitokea katika mkoa wa Kaskazini Unguja miaka 5 iliyopita. Askari huyo alishtakiwa na akapatikana na hatia na ndani ya siku 3 alifukuzwa kazi kwa fedheha. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi linawahakikishia Watanzania litaendelea kuwachukulia hatua kali bila muhali askari yoyote yule wa Jeshi la Polisi ambaye hataki kubadilika na kuendekeza tamaa binafsi ambazo ni kinyume cha mwenendo mwema wa Jeshi la Polisi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu. Au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.